Na kutoka Kigoma sasa tuelekee mkoani Lindi. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa George Mbijima ametoa wito kwa wanafunzi wa kike katika shule mbalimbali mkoani Lindi kujitokeza kusomea masomo ya sayansi ili kuongeza idadi ya wataalamu mbalimbali wa sayansi katika kuliendeleza taifa. Mbijima ametoa wito huo wilayani Nachingwea ambapo amesema wananchi hao wanapaswa kupenda masomo ya sayansi licha ya kuwepo kwa changamoto ya uhaba wa walimu wa sayansi, ambapo amesema serikali inaendelea kutatua changamoto hiyo. Kutoka mkoani Lindi, Asheri Chilewa anaripoti zaidi.
Ni katika mbio za Mwenge wa Uhuru wilayani Nachingwea, na hapa ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa uzio wa shule ya sekondari ya wasichana Nachingwea. Kilio kimewasilishwa hapa kwamba walimu wa sayansi hawapo. Ndipo mwongoza mbio za Mwenge kitaifa George Mbijima analisemea hilo.
Kwenye mashangilioni mmeimba hamna mwalimu wa masomo ya fizikia na masomo mengine ya sayansi. Hicho ni kilio cha taifa zima. Taifa limekosa wataalamu kwa sababu na ninyi wanafunzi mmekuwa sehemu ya kusababisha tatizo hilo. Ninyi mnaogopa masomo ya sayansi, kwani walimu wanaofundisha masomo hayo ya sayansi wana macho matatu, wana mikono minne, wana miguu mingapi? Waliwezaje na sisi tusiweze? Niombe sana tujenge utamaduni wa kupenda masomo ya sayansi.
Kilio hiki kimewasilishwa na wanafunzi wenyewe kupitia ushairi.
Barua kuziandika kuhusu walimu pia kwani inahitajika, hata iwe fizikia sayansi kutupatia.
Rahma Isa Zedi ndiye mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Nachingwea. Anakiri hapa kutokuwa na mwalimu wa sayansi shuleni hapo na hasa fizikia.
Changamoto ni kwamba wanafunzi wengi wamefeli masomo ya physics. By the way, ukiangalia column ya physics, kwa sababu hatuna mwalimu na tunatumia walimu ambao from six leaver, by the way hana profession ya ualimu ile, na mwalimu unaazima kutoka sehemu nyingine nyingine ambao wanakuja kujitolea, kwa sababu mimi nilisoma O level physics au advanced physics ndio nisaidie kwenye physics, yani kwamba anasukuma. So ile mtu ambaye amesema kwa profession yake kama mimi ni mwalimu wa physics.
Veronica Lazaro, mwanafunzi katika shule ya sekondari Kipaumbele, ambako Mwenge wa Uhuru pia umetembelea na kuzindua madarasa mapya mawili yaliyokamilika yakiwa na madawati.
Wanafunzi tuliopo katika kombi ya science hatuna maabara nzuri, kwa hiyo tunatupelekea tufeli katika masomo yetu. Tunaiomba serikali ije kumalizia maabara hii ili wanafunzi waliobaki waweze kusoma na waweze kufaulu katika mitihani yao hasa hasa masomo ya sayansi.
Pamoja na miradi hiyo, Mwenge wa Uhuru umefungua zahanati katika kijiji cha Mpute ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge George Mbijima amegawa dawa za SP kwa mama wajawazito. Aidha, mradi wa maji safi katika kijiji cha Lipuyu umezinduliwa na pia Mwenge umeweka jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi ya kata katika kijiji cha Luponda.
Margareta John. Tulikuwa tunaenda siku ingine na Ngunde, siku ingine Mnero, sehemu mbili na Ngunde huko maili mbili. Walikuwa wanapata shida.
Merisiana Joseph Makota ni mkaaji wa kijiji cha Mpute, natoka kitongoji cha Mchangani. Napatwa na faraja kubwa sana kupata zahanati yetu ya Mpute. Kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunatibiwa Mnero. Alafu isitoshe hii zahanati, yani ni wananchi wa Mpute tumefanya mchango mkubwa sana kuchangia zahanati yetu kwa kujitolea, kwa tunachota maji, mchanga.
Upimaji wa malaria na VVU pia umekuwa ukifanyika. Miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 950 imetembelewa na kuwekewa mawe ya msingi na au kuzinduliwa. Mwenge unaendelea na mbio zake mkoani Lindi. Kutoka hapa wilayani Nachingwea katika mkoa wa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.